Mbona sikuelewi?
Mimi mwenyewe sielewi. Nimemshika hivi. Amekauka hivi hivi, unaona hivi. Nimemshika hivi. Sasa amekufa, binti yetu amekufa, twende. Twende. Twende.
Weye, mihe nimetumia nguvu kubwa kukutoa kule kukuleta hapa. Sema mayo tena anakuja hapa kukuchukua, weye unakubali kirahisi rahisi tu unahenda. Akija hapa mihe kama sipo, mwambie mie sitoki hapa mpaka mamkubwa haje. Sawa?
Haya.
Sio haya tu, ufanye kweli. Maana yake wewe sijui nawe huna akili kama mama yako, yule atakuja kukuua yule. Yule atakuja kukuua, akili zake sasa hivi haziko sawa. Yaani sijui kachanganyikiwa na nini mama yako. Kavurugwa sijui na nini yani. Sio wewe anakuja hapa tena wewe he he mnabebana hapa mnaondoka. Hatakuja kukuua yule. Halafu kingine, mi hapa kwangu ujeuli sitaki. Sitaki hapa kwangu ujeuli. Kama ujeuli uko kwa mama yako huko huko. Sawa?
Haya.
He, haya haya. Unatakiwa usome wewe. Unatakiwa usome, unatakiwa uende shule. Mtu anakukataza usiende shule, wewe tena unakubali, unachukua dela ice cream kwenda kutembeza. Wewe utaishi maisha gani ukikua? He? Wewe unatakiwa uwe na maisha yako nyumbani kwako na watoto wako baadaye. Usomi utawaambia nini wanao? Hujui kusoma hapo ulipo, hujui kuandika. Hapa kwangu mihe nataka watu wanaosoma. Kwa sababu elimu ndo ufunguo wa maisha. Sio wewe unakaa tu ice cream na wewe na ice cream, ni kazi ya nyumbani. He! Na he mamako kachanganyikiwa. Mimi nataka hapa watu wanaosoma tu. Mwenyekiti, nyumbani kwako upo? Sawa, mimi nakuja sasa hivi, maana kuna mtu kanichanganya, kanivuruga kichwa changu babangu. Hey, nakuja tumwandikie barua, yaani tumwekee mkesi kwenye hiyo barua, akienda jela asitoke, afie huko huko, yaani nisimuone kabisa. Ha! Sa kwa nini? Unapenda wewe, haina shida, yaani hivyo vitu vidogo kwangu. Mimi nitakupa chochote kile unachokitaka, si unajua ndo vitu vyangu. Ila huyu mtu alionichokoza huyu, na nasikia, sio nasikia, najua amerudi. Kwa hiyo sasa kabla hajanipanda kichwani, hajaniharibia maisha yangu, nataka nimharibie kwanza maisha yake yeye. Ndiyo, nataka nimharibie, yani afe kabisa, yani akienda huko jela asirudi, afie huko huko. Haya sawa, wewe andaa kila kitu, mwenyewe nishajiandaa hapa, niko fulu, nakuja huko huko. Sawa mwenyekiti. Umezidi kunibembeleza na wewe naye. Aya babangu.
Mwenyekiti anapenda udambwi udambwi uchangu doa. Haya. Ashura. Hiki kinakulamba hiki. Yaani asichokijua serikali yote nimeshikilia hapa. Mimi ndo mama Tariki, mwingine photocopy. Nisipoteze muda wangu mimi. Sasa weye huende shule kweli? Sio tena nafika shuleni naambiwa hujafika. Hapo tena utanichokoza mihe. Utachokoza majini yangu ya nyumbani, sawa? Nataka huende shule kweli, sio unaenda kwenye majumba huko shuleni ufiki, sijui ndo unaza maiskrimu, sijui nini, nitakuchapa. Tumeelewana? Vihatu huna we mtoto, mamako viatu sijui kavifungia, sijui viatu nataka kufanya navyo nini. Basi hiyo isiwe shida. Mihe kesho nitaenda Mbagala kukununulia viatu. Kesho utavaa viatu. Leo ukiulizwa uko shuleni waambie mama hajaninunulia. Kesho nitakuja navyo, sawa eh? Haya, wai shule. Yaani mama Tariki, huyu mtoto kwanza msomi, hakivaa nguo za shule za mpendeza, yani za mpendeza mpaka basi. Yule hakisoma vizuri yule, kama sio rahisi yule. Wallahi mie na pia atakuwa waziri. Mtu amfungia mtoto ndani haendi shule, anataka kumfanya mtoto hawe chizi tena, hasielewe chochote. Mtoto ukimuelekeza hanaelewa, kusoma hanajua, lakini yeye amfungia ndani mtoto. Jamani, nyihe hawa wazazi wengine hawa, tuangalie tu.
Umeifanya vizuri sana kazi yangu kama nilivyotarajia, ila nina kazi nyingine nataka nikupe.
Kazi? Ni kazi gani hiyo?
Nahitaji unisaidie kumpata yule mtoto.
Nitajitahidi, ingawaje sio rahisi kama unavyofikiria. Halafu kwa nini mliamua kufanya kitu kigumu kiasi kile?
Bado mapema sana, ila nikishampata mtoto nitakwambia kila kitu.
Basi sawa, mimi nimeshakuelewa. Nimeshakuelewa na hiyo kazi yako nitakusaidia. Wacha nifike kwanza kwa Juma Miogo, alafu nikirudi tutajua tunafanyaje. Ushanielewa?
Nimekuelewa.
Sasa kama umenielewa acha niende bwana.
Haya.
Wewe Ashura una shida wewe. Yaani unanipa kazi mimi unanifanya kama ChatGPT, kama AI. Jamani wewe. Acha niende bwana.
Ila huyu anajua sana kuigiza. Hivi hapa mtaani yani ndo anajua ndo yupo hivi hivi. Ah, wallahi huyu ni tapeli. Ah, kaka naye mie.
Sasa mimi huyu mtoto nitampataje? Maana hata sijui wapi pa kuanzia.
Hilo la mtoto wewe niachie mimi. Nitakupa mbinu ni namna gani tunaweza kumpata. Lakini kuna jambo moja. Unatakiwa uende ukazungumze na mama mlezi wa yule mtoto. Na hapo ndipo tutakapopata mwanzo wetu.
Sidhani kama itakuwa rahisi, maana hata nilivyoondoka hatukuwa sawa.
Basi sawa dada, wewe hilo niachie mimi. Mimi nitajua nafanyaje. Mimi kakako sijaoa. Wewe hapa nyumbani ukishafika, wewe kunywa maji tu kama mimi ninavyokunywa maji. Nikitoka hapa nakuja nyumbani kwako naomba ugali.
Ah, ufanye sasa ndo uoe na yeye, maana hii kunywa maji kunywa maji kila nikija kwako nachoka.
Yaani mimi kuoa sio shida kwa sababu wewe dadangu umesharudi, kila kitu kitakuwa sawa. Yaani kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu hapa mtaani mimi watu waniona kama taila, kama za mama. Eh? Mimi nakosa mchumba. Kuna binti nampenda anaitwa Neema, wewe Neema ananipelekea moto mimi. Dadangu ungekuwa ungeniona huruma wewe. Tena afadhali umekuja unisaidie. Ah! Yaani mtaani unaniona mimi kama mshenzi hivi. Dada, hem kunywa maji kwanza.
Sawa, hata ningekuwa mimi kwa hiyo hali uliokuwa nayo kweli, mwanamke gani? Ah, kakaangu wana haki ya kufanya hivyo bana.
Yaani dadangu hata wewe unanicheka. Yaani mimi nategemea wewe unisaidie na wewe unanicheka tena. Ah! Jamani mimi dunia atanipenda nani mimi? Yaani ndio kuvaa hivi, kugeuza nguo ndo naonekana kama sina akili hamnazo. Mimi nimehesabiwa kwenye sensa dada. Ah! Jamani.
Hamna kakaangu, hamna bwana. Nimeongea tu.
Shikamoo mama.
Sasa kwa nini? Wewe, mimi nilikuzuia nini wewe? Wewe si nilikwambia hamna kwenda shule? Eh? Haya, kimekupata nini? Kwa hiyo mmechukua na mamako mkubwa nyumbani kule, mmeshawishiana akakwambia uende shule seti. Hivi anafikiri mimi nilifurahi yeye kukuchukua pale? Nilienjoy. Ete kwa taarifa yako baba, sijafurahia wala sijaenjoy na sijataka kuchukue pale. Ni vile tu nilikuwa nampima akili zake. Kumbe chizi eh. Taira hajielewi. Wewe mwisho na mwanzo kukuona unaenda shule, alafu kaandae vikolokolo vyako vyote sawa, nakuja kukuchukua nikurudishe nyumbani. Alafu kingine, wewe hujazaliwa kwa ajili ya kuenjoy, hujazaliwa kwa ajili ya kufurahia maisha, sawa? Wewe umezaliwa kwa ajili ya kuteseka na utateseka mpaka siku ya kifo chako. Usinitumbulie mijicho utafikiri marehemu mimi. Nenda kachukue vitu vyako kule, andaa kila kitu, nakuja kukuchukua sasa hivi. Tumeelewana eh? Mshenzi wewe.
Nimeshafika.
Sasa nisikilize. Inatakiwa uingie ndani kwa sababu kuna watu wanakufuatilia.
Wananifuatilia kivipi yani? Mbona Sijakuelewa.
Dada, hatuna muda wa kuendelea kutafakari hapa wala kudiskasi. Fuata maelekezo ninayokupa. Ingia ndani, kuna watu wanakufuatilia.
Yaani wananifuatilia kivipi yani? Mbona kama vile unanichanganya sielewi.